Little people come, dogo dogo, small small come. And also they make shopping window, not yet to buy, not paying to sell. Business not start. Maybe inshallah tomorrow we start together to make business.
Wakizungumza na ZBC, wafanyabiashara hao wamesema licha ya jitihada walizozichukua katika kuhakikisha bidhaa zao zinapatikana kwa wingi katika maonyesho hayo, lakini wanashindwa kufikia malengo kutokana na kutopata wateja wengi.
Tunaamini ni quality na watu tunaamini wanazipenda kwa sababu zina ubora kutoka Uturuki. Kapeti hizi ni bora, sio kapeti madi kapeti. Zulia ni zulia kweli. Kwa mfano kama hii hapa inaitwa silk. Hii ina sifa moja kubwa sana. Hii unaweza ukachoma moto isiwake hii. Inaitwa silk au walili Kiarabu. Kwa hiyo nawakaribisha wote mje kwa bei zetu, tumepunguza kwa ajili ya maonyesho.
Ofa moja 5,000, today offer tatu 10,000. Bei nzuri sana hapa. Hii design tofauti ipo, silver hapa ipo. Hii haipauki kabisa. Maji, sabun, amna matatizo. Kila siku nyari nyari. Karibu.
Afisa uhusiano wa maonyesho hayo Davina David amesema uwepo wa maonyesho hayo yamesaidia vijana wengi kupata ajira na kuweza kujikomboa kimaisha.
Tunaomba sana wananchi wa Zanzibar waweze kufika kwenye maonyesho yetu ambayo yanaanza saa 5 asubuhi na kuisha saa 3 usiku. Na vile vile maonyesho haya yanatusaidia sisi kama Watanzania kuongeza kipato cha nchi. Maana hawa wenzetu wa Syria wanakuja wanalipa kodi. Kwa hiyo ile kodi inatusaidia kama Watanzania katika serikali yetu kutuongezea kipato. Na vile vile vijana wetu wa Tanzania wanapata ajira kupitia maonyesho ya exhibition.
Maonyesho ya Siria ni mara ya 4 kufanyika Zanzibar, ambapo mwaka huu yameanza tarehe 29 mwezi wa 5 na yanatarajiwa kumalizika tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu. Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.